Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye huko unasikiliza haya matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi, unajua mambo mengi sana ambayo yako yanatokea. Tutazungumza kwa upana, nasema kwa upana, kwa marefu, hii situation ambayo imejitokeza Uvira kati ya wazalendo ambao wao wameweza kusimama kwa ajili ya kupigana ili kumzuia adui, kisha baadhi ya viongozi wa Uvira wakakimbia, ili kukimbia kwao vita, kisha wanakuja sasa wanataka kuja kupana morale. Unaona? Wanataka kuja kupana morale, kuanza kupanga administration. Jean-Jacques Elakano vice gouverneur alikimbia Burundi, haya anarudia na mapolisi zaidi ya 100 bakuye sasa baanze kupanga administration. Wazalendo wakawambia mwende mpangie administration yenu Burundi, lakini kwa hapa mtafuata mkono wa mzalendo. Na kupitia pia msemaji wa serikali na waziri wa mawasiliano Patrick Muyaya, hili swala la Joseph Kabila limeweza kuwa gumzo kubwa. Joseph Kabila ameweza kujionyesha kwamba yeye yuko upande gani na anaegemea nani, ushaelewa. Kwa hiyo Patrick Muyaya aliweza kuongea mapana na marefu. Tutajadili pia hili mambo ili kuweza kujua Joseph Kabila haswa nini kiko reserve juu yake na watu wanasema nini juu ya Joseph Kabila. Tunaposema Joseph Kabila pia kuna watu wanamtakse pia Vital Kamerhe naye kuhusika na hii complicité. Kuna habari zinasema Vital Kamerhe wakati rais anaongea na watu wa Union Sacrée, yeye alienda South Africa kwa sababu hakukuwepo mule ndani. Alienda South Africa kwenda kuonana na Joseph Kabila. Wana mpango mbaya dhidi ya serikali. Na pia jambo kubwa lingine ni Israel Mutombo, patron wa Bosolo na Politique, kuweza kugusia hili swala la ubaguzi. Unaona huu ubaguzi ambao watu wako na uzungumzia. Bo, mimi niko nashangaa kuona mpaka watu wa kanisa Katoliki mtu kama Abbé Nshole akizungumza kwamba Waswahili wako tracasser, Waswahili wako wanauliwa, Waswahili wako wanafanywa hivi, vitu ambavyo havi make sense. Ndio nakuja kugundua kwamba hii kitu kumbe ni kitu ya M23. Kuna hii video ya Goma. Unaona? Video ya Goma pia wanafanya declaration, batu ya makteri ya société civile wanafanya declaration kusema kwamba Baswahili biko maltraité, vitu gani, M23 inaweka kimya, inaweka amani. Mko wabumbafu sana. Kimya gani yenye M23 inaweka wakati inaua watu zaidi ya 150 kwa siku mbili, siku tatu, kisha mko mnafanya matangazo kama hayo? Ushaelewa? So nimekuja kugundua hili swala kusema kumbe M23 iko la base ya kuintoxiquer watu, inalipa watu juu kuna pesa ambazo pia zilikuja juu ya kuwalipa ba influencer, watu ya ma TikTok, watu ya ba comedien, ushaelewa, wanawapatia franga juu wanatoa message. Sasa una jasa jasa, unaona jasa jasa hii deja basha muuza, unaona ya hilo. Na pia tutagusia pia hilo swala na jambo hilo hilo, watu wanatakiwa kuwa wazalendo, Watu wanatakiwa kuwa wazalendo, sio tu waandishi wa habari wanatakiwa wawe wazalendo. Mwandishi wa habari unasimama kwa ajili ya kutetea taifa. Mwandishi wa habari unasimama unazungumzia nchi yako. Ushaelewa? Ona gisi, kuna mtu mmoja aliniambia, nigusie hili swala. Anasema kuna Kuna waandishi wa habari wako wanatoka Rwanda kuja kutangaza Kongo ngambo ya M23, na wako wanatangaza tu habari zenye ziko negative kwa upande wa armée congolaise, kwa upande wa gouvernement congolais, mais biko na favoriser beaucoup plus nini ba Rwandais na M23 na RDF. Ushaelewa? Waandishi wa habari hao. Sasa mpaka sasa hivi media zote za Rwanda, hakuna media yenye inasimama iseme ke Rwanda maisha ni magumu, serikali iko na ponda raia, serikali iko nafanya hivi. Hakuna. Media zote za Rwanda ziko zina favoriser beaucoup plus serikali yao. Mais si kwetu sasa. Ona ba journaliste ba njala biko nayo. Ona ba journaliste gisi biko wanafanya maanalyse zimoja za ajabu ajabu sana. Ona gisi ba journaliste biko wanaponda serikali. Ona gisi biko na favoriser ba rebelle. Hii yote jamani inayohitajika. Uko journaliste, uko nani? Kongo kwanza ndo kila kitu. Hawezi kuwa journaliste kama uko Congolais. That's why mimi nasemaga kila siku, avant d'être journaliste, je suis congolais. Je le suis et je le serai. Ushaelewa? Kwa hiyo siwezi fanya sema professeur ananiambia, oh journaliste ako iko neutre, iko katikati. Katikati. Katikati wakati nchi yangu iko naenda. Watu wangu wako wanauliwa. Ibaki niko naona tu niseme mbo M23 wali na siku hizi wako wanatumia ma termes zimoja waseme la rébellion du M23 du 23 mars au Nord Kivu, la guerre et mes chers frères, mwache mambo yenu ya kijinga jinga, sema magaidi wa M23 wameua. Unaona? Hapana uko na ficha ficha maneno te wana eza bien te. Tuza ba Congolais avant tout. No, nilipenda sana jinsi alivyozungumza bwana Patrick Lokala, Lokala, yeah, Patrick Lokala ni mmoja kati ya waandishi wa habari wazuri sana. Tutagusia hilo pia. Na mambo yanakwenda kubadilika, mambo yanakwenda kuwa moto. Mkuu wa CPI Bwana Khan ameweza kuwasili jijini Kinshasa na lengo ni kuja kutembea kuangalia mazingira jinsi yako yanaendelea, yale mauaji ambayo M23 wameyafanya, ubakaji, wizi, uporaji, mambo mengi sana. Kwa hiyo CPI ishaingia Kinshasa na ni kwenda Goma na kuzunguka sehemu zingine, lakini angalia pia wasije kuua kisi walimuaga ule ambasaderi wa Italy. Kwa hiyo itabidi kuwa hivyo sasa. Meu iko protege ange CPI hii ni Cour Pénale Internationale, mahakama kuu ya kimataifa ya uhalifu, ndio hii inaingia Kinshasa. Na pia tutagusia kuhusiana na ushirika wa karibu kati ya Paul Kagame, Joseph Kabila, Vital Kamerhe, na hili swala pia la uvumi ambao uko navuma, watu wanasema oh, bandari ya Kigoma kuna nani, kuna meli zimekuja, hizo meli ziko na nini, ziko na vifaa vya kijeshi kwa ajili ya kuingia Kongo, watake nani Kalemie, watake Uvira, walishindwa kuingia Uvira kupitia Ngomo, kwa hiyo watapitia Bato Amani, bapakie mamizigo ikie Kalemie ishuke. Tutaongelea hivi vyote bwana. Unajua kuna watu walikuwa wananitumia hizo maaudio. Bwana mtangazaji, sikia kuna hivi tangaza, ngambia ah bwana. Basi batangazaga hivyo. Basi batangazaga hivyo tu, unaletea habari zako tu hizi hizi. Hapana. Tanzania kuna serikali Tanzania. Na Tanzania licha kwamba kidiplomasia tuko vizuri, lakini pia interest ya nchi naona inakuwa ya muhimu sana. Ushaelewa? Hakuwezi ingia bunduki Tanzania zikae pale aseme zingie Kongo. Haziwezi ingia, zitaingia zingilie wapi? Juu serikali ya Tanzania iko inafanya nini? Yeah. So hayo ndio ambayo tutakwenda kuyajadili kwa mida hii. So big up sana kwa wote ambao mko naendelea kuisikiliza Baraka1 TV. Mko wengi sana ya USA, Europe, wapi, United Kingdom, Australia, Canada, Central Africa, East Africa, South Africa, All Africa, sehemu zote sana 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 sana. Namwona Elisha akiwa Nairobi, Kenya, Emmanuel Mangombe, Mashaka Yamba kutoka Krono hiyo USA, Kiza Salum, Jedone Buto Tomesha kutoka Michigan, Jacques Bahati Columbia, Missouri, USA, Muhammad Rajau Papi South Africa, Ramake Afrika Kusini, mzee wa state ya Maine USA, Dala Teshia, Letitia kutoka USA, pia Biondo Kilamba Mawe yuko Cedar Rapids, CEO wa USA, bila kusahau Dafe za UK, Ankis Kandeze kutoka UK na Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Bwana Simwe, hatujazungumza tokea mambo ya kuwe moto moto hivi, hatujapata muda mzuri wa kuzungumza. Pia mzee wa Sage Philosophe kutoka Australia ya Esapasapa pia na wengine wengi, mko wengi ndugu zangu, mko wengi. Sisi tunashukuru tu kuona kwamba tuko tunaendelea pamoja, tunashirikiana kwa pamoja, ni jambo la maana sana. Yeah. So tuko na Operation Saidia Muzalendo. Operation yetu tulianza tukiwa mwaka jana, na niko nasema hivi mara zote, na hii ni platform sisi tunatengeneza juu ya kuwa na collecte. Tunakusanya pesa, franga, makuta juu ya kuwa nasaidiana na ndugu zetu ambao wako wanapigana. Hii operation hailengi aseme wazalendo wa territoire moja. Operation yetu iko na trois provinces, Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri. Tunajua ni maprovince zenye ziko beaucoup plus touché na ni lazima zitumike kwa ajili ya hizi province. Na jinsi mnavyojua programu yetu jinsi iko naenda, kufika mwezi wa tatu kule tutaanza kufanya maaction. Malheureusement hii mavita iliperturber gisi zilipanda sana zikaperturber sana, so ikabidi kuanza kulivrer baadhi ya fonds juu ya kuanza kusaidia saidia kwanza, na tena gisi tuta lancer operation kubwa ya kuingia mtere sisi wenyewe na mafilmage na vitu gani. So bo ile pia haitasumbua sana, lakini bado operation iko inaendelea. Kwa hiyo unaweza kutumia pia nafasi hii na ukatumia namba ambazo unaziona hapo za Baraka1 TV. Utawasiliana pia na Baraka1 TV na utapewa mamodalite nini ambacho unatakiwa kufanya ili kuweza kufika sehemu sahihi. Kuko si ndugu zetu Wangala ambao na wao pia wanapenda kusikiza hii. Bon, mes chers frères, je dis ceci. Depuis qu'on a commencé, nous avions lancé cette opération intitulée Opération Saidia Muzalendo. Opération wana toza na objectif moko kaka, to collecter bosoka, donc tokolektaka nde mbongo moke oyo oza na yango otindeli biso, et puis tosalaka nini ba mois de santé po tokende kopesa bandeko na biso bao bazobunda. Tosombaka babiloko ya kolia wana topesaka bango parce que toyebi ke na situation oyo toza na yango, bandeko na biso baobunda na manduki bazalendo, na biso mpe bazalendo tobunda na micro. Biso toza bazalendo journaliste, tobunda na micro. Sikoyo bacontribution oyo bosala, oyo bokosala, oyo osalaka, oyo bosalaka, tozwaka yango et puis destination na yango eza kaka kote wana kosunga bandeko na biso bao baobunda na manduki, parce que bango baza na besoin mingi ya bitu, donc bavivre na bano vivre. Wana nde tosalaka po topesa bango mpe esengo e bami sentir ke baza bango moko te, toza tuko nyuma yabo, donc tozo soutenir bango wana nde. Donc I was saying that guys, this is our operation. We just launched this Saidia Mzalendo operation. Our objective is to help our soldiers who are fighting against M23 and RDF from Rwanda and other countries. So if you have something, we don't estimate amount. Everything that you have, see that this can help. So you can use that to help Operation Saidia Mzalendo via Baraka1 TV. Yes, I think you see our number. You can use that number to contact Baraka1 TV and we give you more details what to do. Sasa tuongee na Kiarabu. Tuongee na Kiarabu. Babembe pia wanasikia, basikia Kiswahili. Yeah. Bandugu shani donc ibibi, big up sana Oso Mule, nafikiri tumuya sawa. Sasa tuanze na hii mambo iko mingi. Mambo iko mingi sana.
Baada ya yote ambayo yaliweza kutokea ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, baada ya magaidi wa M23 kuweza kuingia Bukavu na hivyo majeshi ya FARDC wakafanya repli strategique ambayo ilikuwa na nia njema, lakini wakaigeuza ile repli strategique kuwa sasa façon ya wao kuanza kufuir juu. Mukijeshi kuna kuaga mikakati, kuna kitu kinaitwa repli strategique na kuna kitu kinaitwa kukurire na pia kuna kitu kinaitwa kenye kiko interdit, kenye kinakataliwa mujeshi ni kufuire, yani kukimbia. Unaona, kuna kukimbia na kuna kurudi nyuma. Kurudi nyuma sio kukimbia. Ndio ile wanasemaka nini ku irekile talili sena. Ushelewa? Ehe. Irekile talili sena. Ndio unasemanga hivyo. Sasa wakati wanafanya ile repli strategique Bukavu, ilikuwa ni moja kati ya mikakati yenye ilitoka ku ngazi za juu, lakini haikutoka ku niveau ya commandement militaire. Ushaelewa? Haikutoka mu commandement militaire. Donc vile tangi siku naenda tuko tunaenda tunadécouvrir vitu vimoja baada ya vingine. Sasa kile kitendo kiliweza kufanya wanajeshi kushuka wengi kutoka Bukavu, regima. Unajua regima iko na wanajeshi wangapi? Ba colonel sa bote, ba généraux sa bote, même les deux gouverneurs bakashuka mpaka Uvira. Kufika Uvira nako ndani yabo muko ba M23 kama kawaida. Ile ikacréer panique. Ba polisi ya Uvira na ba soldat ya Uvira bakaanza kula njama. Njama ni nini? Kukimbia mungini. Franga zikaingia mu Uvira. Kabila kaingia Uvira. Hii ni habari yenye iko confirmée. Akaona na ba autorité ya Uvira akabapiga lare kumecho. Bakakula lare bakimbia hivi, wengine sema ni bagonjwa. Sasa autorité ni mgonjwa. Alienda kumatunzo. Kumatunzo wakati anakimbia tunamuona. Kisha baada ya hapo watu wakakimbia, wanakimbia Maburundi, wengine wapi Tanzania, wapi tusa. Baada ya wazalendo wakasimama na kuanza kudésarmer FARDC. Wakadésarmer FARDC, ikatokea muvuruga karibia wiki nzima. Ile kitu ambayo iliweza kuwapa moyo wa uoga magaidi wa M23, wakasema hapana, tukishuka huku iya riski tuishie kule kule. Na katika kabona kafupi ikabidi waweze kubadili mipango yao. Sasa wakati mambo yanakwenda kuwa hivyo, situation kidogo inaonekana kutulia baada ya pressure kuwa mingi, communauté internationale inatia pression, ba Rwanda wanakufa mingi, RDF inapoteza watu mingi, mambo yanakuwa ngumu kwao. Wanaamua kwanza kupungukiwa na nguvu. Nguvu zinaisha. Nguvu kuisha sasa, wazalendo washaweka oda Muvira, watu waanze kufanya makazi yao vizuri. Wale wenye walikimbia Burundi wanarudia. Kurudia kwao wanakuja sasa kwamba waanze kupanga administration upya. Waanze kupanga makazi upya. Ushaelewa? Ndio hii niko nakwambia, waanze kupanga makazi upya. Na hizi kazi upya wanazipanga sio kisi wao wanataka. Wazalendo wanasema haitawezekana. Wazalendo wanakataa katu katu, hakuna mtu mwenye atapanga administration yake Muvira mwenye alikimbia vita. Sasa hebu tuulizane kwanza, na pia nitahitaji mtazamo wako kwa hili. Unaona ni sahihi kwa viongozi ambao walikimbia vita kuja kurudi Uvira tena kuanza kuja kuimpose watu bafate benye yeye wanataka? Mataxe vitu gani zenye watu wanalipaga zinaendaga wapi? Banakulaga franga hebu peke, sasa kukimbia banakimbia peke na mafamilia zao. Sisi tulibakia na mafamilia zetu na wazalendo wetu tunapigania taifa, tunazungumza kwa microphone kila siku, connection zinakatika, hatukati kutoa habari, sawa? Mega zinatuishia, tunakosa mega, lakini tunapambana, tunapata mamega, tunatuma mahabari. Kisha wao sasa wanakuja wanarudia, wanataka waanze kupanga administration, waanze kula tena pesa. Ndio maana niko naambia hii mambo haitakuwa kama zamani. Sasa hivi mambo itabadilika.
Na mambo kubadilika ni raia, nyinyi raia, sisi raia ndio tutabadilisha hii mambo. Ile maservice zote za leta zenye zilikuwa zinapita pita kuma chantier, kuma bioske, kuma nini, kuma nini, tax, tutakataa zile zote. Tunasema sisi raia tutakuwa nalipa taxe moja tu ku DGI, Direction Générale d'Impôt, mamlaka ya mapato nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ile tu. Environnement, sijui ANR, sijui nini, sijui hakuna wale wote kupita kumaduka. Na ndio maana pia itabidi tuanze kulancer ma operation baraia wote, DGI itengeneze nomenclature ya kuwa nalipia impôt. Hakuna maservice zote za kijinga kijinga kupita kwenda kudai pesa. Sasa wazalendo wanasema hakutakuwa programu yoyote, hakutakuwa mpangilio wote, hakutakuwa service yoyote yenye itasimama pale Uvira kusema seme iimpose watu baanze kutumika. Na mwenyewe atapima ile, basi atakuwa ni chakula ya General Makanaki. Mlikimbia. Aha. Makanaki mimi nampendaga sana. Kasimbira John. Huyu Makanaki anakuwa mwanaume. Makanaki, ni mwanaume. Unaona? Mimi mlisomaga. Je, anasemaga hivyo. Oh, mimi siwagi na mafransa mingi. Mie ni Kiswahili, Kibembe, Kivira, Kifuliru, sijui Kimushi, sijui kinini. Ndo Makanaki huyo. Sasa mwe mafransa yenu ya mrefu mrefu, mnaenda mnakula rushwa ya adui na mafransa yenu ya mingi mingi. Adui anapatia franga mnakula, kisha sasa ndo mnakuja hapa na mafransa ya mrefu. Oh, on doit faire ceci, on doit faire cela. Mes chers collègues, mes chers frères, Makanaki va tout changer. Si tu sais que tu as fui et maintenant unataka kurudia kuposte yako, ulikuwa agent wa DGM Uvira pale kuposte frontalier, ulikuwa agent wa nini? Ulikuwa DG wa DGM pale, mko na livrer ma CPGL mu $10 pamoja na 3000 francs ya pamba. Honte à vous. Honte à vous. Niko na jamaa wangu mmoja pale ku frontière. Bo ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana, sitamtaja jina, mais bon, c'est un jeune mwenye en tout cas iko na bon cœur, lakini ni ile tu kukosa possibilité ya kuweza kuongoza ile maeneo, ndio maana DGM iko na madesordre mingi sana pale ku frontière. Na kama tutafikia hatua ya kuwa infiltré hivi ni DGM. Ndio maana ningeomba, nafikiri Makanaki John tunasikizana vizuri, mon général Makanaki. Il faut DGM kwanza ikuwe changer. Yeah, à mon humble avis, il faut que kwanza tu changer DGM ya Uvira. Changer DGM ya Uvira. Kuko banamuke pale biko na domo, kuko ba mama pale biko na domo pale ku DGM ya Uvira, ku frontière. Na kule kugishe kuna kukata na ni CPGL. Baja DGM biko domo, biko kinywa, biko kiburi. Wewe unakuta mtu uko naenda kukata CPGL. Mais kwanza iko naongea yake na telefoni, iko na chat WhatsApp, iko na chat na sote na babwana yake, sote na bakuzine na bakuze, sote iko na chat tu vitu hivyo hivyo na mu magroupe tu ya ba collègue. Na huko pale uko naangalia. Huko unasafiri unaenda Burundi, akugongee, anaacha kwanza pale kumeza, anatoka, anaenda angalia mihogo yenye Barundi biko napitisha pale, aanze kuchagua muhogo anunue, ama aende achague kama ni ile makombo, ama aende achague nini. Anabacha mko pale na ni kumstari. Watu wanakaa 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 wanakaa. Bwana, kama kazi inakushinda suache kazi, deposit, urudi kunyumba uende fanya nani mafantia. Wale jamaa pale. Yaani wanakera watu mpaka inashindikana. Na hiyo yote ni nini? Ni impunité. Impunité wala rushwa. Huku unampa mtu wa DGM 1000 bal, 1500, 2000, unapita bila kuwa contrôlé. Huko na CPGL yako me matracasserie za mingi. Hakuna hata nani, hakuna hata hamu ya kusema kwamba huko Kongole. Kuporo hivyo hivyo. Kutoka province moja hadi province nyingine, kutoka Uvira kwenda Kalemie ama Goma kwenda Bukavu. Il faut uende ugongeshe timbre. Sijui DGM yani bapige cachet ulipe pesa, timbre ulipe pesa. Sijui ulipe, mes chers frères, hivi vyote abikwaki mwinchi ni bwizi hapo je banatiaga pale. Ile ni bwizi sikoyo, il faut kumaliza ile michezo yao. C'est ça le moment et c'est ça l'opportunité. À tout à lâcher kui. On doit changer le système.
Nous sommes censés kudéboulonner. Tumsikilize Makanaki kwanza kwa hili.
Habari, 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 mko wazima wa Kongomani? Jambo jambo tena, ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndiye nawasalimia nikiwa katika nchi ya Kongo, Bukavu, Uvira. Message niko nao, napenda kuwaambia sisi wakati sisi wazalendo wala sisi wa maimai, wakati tuko tunasumbuka, atuonaki rafiki, atuonaki rafiki wala mtu yoyote. Na kwa saa na dakika hii, kumapenzi ya Mungu, tena nasema katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti, sisemei aventure na sisemei blague. Napenda niwaambie hivi, ule mtu anatangaza wala anaandika eti atapanga administration ya Uvira, asahabu mkichwa yake. Kama atapanga ile administration sisi wazalendo ya Uvira kama vile wa Maimai, kama vile jeshi la Uvira, tuko tunapanga administration yote, na ule mwenye anapenda kutomboka atie kilole yulu, atie kilolo matako ya kobe. Mi Makanaki Kasimbira John ndio nasema, hapana kuniambia ba meya ba maire de la ville banani, sitaki ile madesordre wala manyanga. Eske mi Makanaki niko nabasumbukia, muna haya, muko nashinda mnakula franga ma M23, kisha muingize mulete tena mapolitiki yenu ya kuingiza adui. Adui kama ataingia Uvira, manake Mungu ndo alimuingiza, na kama Mungu naye anajua nchi ni ya adui ya Rwanda, bataingia hapa. Lakini kama Mungu anajua nchi yako ya Rwanda, naamini kuna kitu Mungu atafanya katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Hatupendi aventure, msichuruze watu. Mimi Makanaki na katala, na katala katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mukome na mkomaziki, msitukamate kama vile bapopi, kama vile biwelewele. Hamuna haya mwe, mulete maadministration yenu ya kuuzisha nchi tena hapa Uvira. Hatupendi, hatupendi. Na hivi tuko tunaendelea, tunapanga hadi kufika. Tutapigana kwa risasi, lakini tutaenda katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Tutaingia Mugoma, Mubukavu yetu, na tunaingia hadi Mugoma yetu bila risasi, bila nini, kupitia Mungu. Na ule anaona atapiga risasi, manake anayua anapiga risasi nini na anatafuta nini. Asante, Mungu atubariki. Na ule mwenyewe atakula franga aseme atakuwa anakatia matike, atatumika kuma frontiere, atakuwa president wa manini, apale franga juzi na muwashi. Asante, Mungu abariki na mukome na mkomazike kupanga mambo ya kienyeji hapa Uvira. Mukome kabisa. Hamuna haya, hamuna haya kuanza panga vitu kama vile maharagi. Eske Mungu anatukamata kama vile hatuna akili? Mie niko mtu wa Bifaransa, mie siko mtu wa Bifaransa, mie niko mtu wa Kiswahili, niko mtu wa Lingala, niko mtu wa Kindande, niko mtu wa Kivira, wa Kinyindu, wa Kirega, wa Kikongo, wa Kikasaye. Mie niko Mswahili na niko Mkongomani wa kusema kila lugha ya Kongo. Mie siko Mfaransa. Kama Vifaransa yenyu ndio mko mnaleta byote ni kutupa marufuku na kwa na sinye mankoro ya mtu uwezo mafransa yenyu. Na ule mwenye atapima kuingia fasi yene sisi wazalendo wala mimi Makanaki kupanga, ayue ana bahati na mukome katika jina la Yesu.
Na baada ya hapo kumeweza kuingia magari yenye kuwa na askari wa kipolisi wa Kongo ambao walikimbia Burundi na hivyo wamerudi chini ya usimamizi wa Jean-Jacques Elakano, vice gouverneur, ambaye naye pia alikimbilia nchini Burundi. Mzalendo wa kweli hawezi kukimbia. Mon frère Jean-Jacques Elakano, vice gouverneur, respect na yo, mais biloko oyo osalaka kaka ezalaka bien te. Biso kaka toza bazalendo, ba journaliste ya kizalendo benye hatuna njala. Unaona? Baraka1 TV ni media ambayo sio ya mwandishi, sio ya waandishi wa habari wenye njaa. Mimi niko tunatumika na watu wenye wanatafutaka ma information partout mu RDC. Sawa? Mbona ile kidogo yenye tunapataka Mungu anasaidia. Kila mtu anakula ile kidogo kidogo yake. Hatuna support ya mtu yote, sijui politicien, sijui nani, nono. Si peke tu ile kidogo kidogo tunapata na maisha yanaenda. Donc unaona gisi Jean-Jacques alikiaga Fizi, iko nakia na sensibiliser.
Me kitendo yenye alifanyaga pale Mboko iko na jinadi, asema mona ine bino binile ano madrone mamuchunga ine bano bose basodano bale ano juyane bamuchunga ine donc ni Kinshasa iki kamba ine nile ano eske taile rantu iba nsoshi tomona ra iba nsoshi eno. Nikasema mon cher, eki ra iba nsoshi leka M23 e ule Bukavu osena nabo soshi boss ubushika. Heureusement c'est ce qui est arrivé. Alikimbia Uvira mapapa mikono baadaye kakimbilia Burundi kisirisiri. Sasa leo hii anarudia bakia tia ordre mu Sud Kivu. Mtatia ordre gani? Honte à vous. Mnataka kutia ordre gani na mlikimbia mwingine? Ushaelewa? Hivi msirudie na ile mabombase, msirudie na ile kiburi arrogance yenye mko nayo. Serikali ya UDPS. Msirudie na ile makiburi yenye mko nayo, hapana. Sasa hivi mrudie mkie muombe ushauri kwa wale ambao walibakia. Jamani, tufanye hai. Tugouverne hai, bitu biko hai hapa. Tuwapangie. Twende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mnasemaga sema oh j'étais nommé par nini? J'étais voté na ba députés provinciaux. Aha. Uende usiege Bukavu, uende Bukavu. Utapangia administration kwa Uvira. Uende Bukavu. Uende Bukavu kule ndio upangie administration. Hapana Uvira. Unaona? Pale tu kuna maire de la ville iko pale, Kifara Kapenda Kiki. Iko pale. Tu kuna General Makanaki iko pale. Kakobanya na wengine ndio biko pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Mapolisi wanakuja sasa ndio wanarudia. Haya. Haya, haya unasikia haya. Ndio ni bakwetu, ni bakwetu, ni bandugu yetu. Lakini polisi ya Uvira nafikiri mmepata somo. Muache michezo yenu ya ovyo ovyo ya kuwa na tracasser watu usiku, kunyang'anya watu matelefoni na vitu gani na FARDC pia muache hiyo mablague yenu. Nafikiri mnaona haya sasa yenye mko nayo. Mwe sio kitu, hamko kitu. Raia tu ndio inakuwa inabachia me hamko kitu. Mko mnakimbia rimere tu. Washakuwa wapinyangezi pu. Kama nyola tuombe wuu. Aha. Naam, hayo ndiyo yalikuwa kwa Uvira. Na nafikiri na kupa taarifa na kupa na maelezo. Si ni sawa hapo, lakini unapata taarifa na unapata maelezo kamili ya nini ambacho kiko kinaendelea. So umesikiza habari za moto? Umesikia habari za moto? Hizi ni za mchana. Kitu kingine kikubwa ni kwamba msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Patrick Muyaya, kwa mambo ambayo Kabila ameweza kuyazungumza, nafikiri niliweza kuwatajia yale mambo ambayo Kabila amezungumza yameweza kuwagusa watu wengi sana kwa upande wa tofauti. Inasikitisha kuona rais mstaafu kama Joseph Kabila iko na support M23, kusupport Paul Kagame na kuficha pia makosa ya M23 kwamba wako wanapigania haki. Unaona kwamba wako wanapigania haki. Est-ce que vraiment M23 wako wanapigania haki? Uone kama huyu bwana ni mtu mmoja wa hovyo hovyo sana. Kisha utakuta kuko watu kuna watu mu Republique mpaka sasa hivi bako na soutenir PPRD. En tout cas c'est regrettable. En tout cas c'est des regrets. Ngai nakoki kosala bongo te. Joseph Kabila lelo azoloba makambo oyo eza na ntina te. Makambo moko ya ovyo ovyo. Aosalire kaka nde réputation ya gouvernement, aosalire kaka nde mboka na biso. Un ancien président azoloba bongo. En tout cas, ça m'a beaucoup touché. Ça m'a beaucoup touché et je ne suis pas content avec tout ce qu'il a dit. Mnasema oh, Joseph Kabila aongeagi sana, anaongeaga saa yenye kuko mambo ya maana. Aya, hivi aliongea hapa ni mambo ya maana. Ndio mimi nasema Kabila ni bumbafu. Unaona? Mimi nasemaga mimi Kabila c'est un bumbafu. Kabila ni mwoga sana.
Unaona? Kabila ni moga, Kabila ni bumbavu, Kabila hana akili, ni mjinga. Eske kabisa ancien président nongefu. Donc ile mamanœuvres zote za M23 kuacha kwake nani kiti, akuacha kiti kwa kutaka kwake. Aliacha kiti huku ameweka ametega miba. Erezma Mungu naye si Asumani. Na Fatshi naye Mungu alimsaidia kuanza kudéboulonner ile mamiba yote vitu gani. Mais Kabila mwenye alikuwa anatega hii nchi, kama leo hatuko hapa. Ushaelewa? Kama leo hatuko hapa. Iko na soutenir M23. Hii massacre yenye M23 kunafanya ye kwake haioni. Anasema ke M23 biko napigania cause yenye iko noble, biko na haki. Unaona? Tumsikie Patrick Muyaya yaki défendre juu.
Bonsoir, vous êtes en direct de Genève.
Bonsoir.
La solution militaire ne suffit pas, dit Joseph Kabila, contre l'avancée de l'AFC M23 soutenue par Kigali. Le pouvoir n'est toujours pas d'accord avec cette sortie de l'ancien président congolais.
Ce n'est pas à nous d'être d'accord ou pas. Nous sommes dans un pays, République démocratique du Congo. Tout le monde a le droit de s'exprimer. Mais au regard de la situation actuelle du drame que connaissent nos populations dans l'Est spécifiquement, c'est pas dans des postures politiciennes qu'un ancien chef d'État devrait sortir. Un ancien chef d'État, ses premiers mots devraient d'abord être de mots de compassion, des solidarités pour de compatriotes qu'il a eu à diriger pendant des très très longues années. Ça devrait aussi être la condamnation dans les mots le plus ferme de l'agression. Sa sortie, lui qui est coutumier du silence, ressemble à ce que tous les Congolais ont dit, ont pensé, qui vient légitimer une guerre d'agression qui est pourtant démontrée par les rapports des Nations Unies et par tous les rapports des pays occidentaux, sans compter les rapports de nos propres services. C'est une malheureuse occasion, en tout cas, parce que si nous retournons à l'origine de ces conflits, nous regardons ce que lui-même en disait à l'époque, parce que ce n'est qu'une récurrence d'une situation vécue, on ne le reconnaîtrait pas. Mais quoi qu'il en soit, pour nous, c'est pas le moment de verser dans la polémique politicienne, parce qu'ici, nous, nous voulons régler des problèmes qu'il aurait pu régler durant ces 18 années de pouvoir, et donc nous, nous nous focalisons sur les différents fronts militaires, diplomatiques, économiques, judiciaires et médiatiques pour nous assurer que nous donnons la réponse qu'il faut à ces conflits. Nous sommes d'accord que la solution ne sera pas que militaire. C'est pour ça que nous sommes ici à Genève, notamment avec la Première ministre, pour nous assurer que la composante judiciaire se mettra en place pour que tous les trublions recyclés par le Rwanda de manière permanente pour semer la terreur et la désolation puissent être enfin jugés et condamnés, pour que tous les complices congolais puissent l'être tout autant.
Mais justement, Monsieur le ministre, face au chaos qui règne dans l'Est de la RDC, où la gestion des déplacés internes qui devient de plus en plus difficile, plus de 7000 morts depuis janvier, environ 700 000 déplacés depuis 2023. Toujours pas de négociation avec le M23, le dialogue est toujours la ligne rouge à ne pas franchir.
Les chaos justement dont on parle là, c'est un chaos qui n'est pas né aujourd'hui. Et il y a bien des choses qui auraient pu être faites par les passés pour éviter les chaos que nous connaissons aujourd'hui. Et donc, il faut reconnaître modestement les progrès qui sont faits.
Mais les choses se sont accélérées ces dernières semaines.
Les choses se sont accélérées justement parce que le Rwanda, dans sa quête permanente de mettre la main sur l'Est de la RDC, continuer les processus de pillage comme des coutumes, depuis 96, a trouvé des pantins avec lesquels il collabore pour tuer, massacrer de Congolais. Ceci dit, nous, le président de la République l'a dit et redit, nous nous sommes disposés à dialoguer, pour autant que cela, ça se fait dans les cadres de ce qui avait été convenu. Nous étions avec le Rwanda à Luanda, nous étions avec le Rwanda à Luanda.
Mais dialoguer avec qui, monsieur le ministre?
Au 15 décembre, le président Kagame ne s'est pas présenté. Pour ce qui concerne le groupe armé, y compris le M23, la position du gouvernement est claire, il n'y aura pas de dialogue direct parce que cela n'a jamais été prévu depuis le premier jour du processus de Nairobi qui a été renforcé aujourd'hui avec deux nouveaux médiateurs, l'ancien président nigérian et l'ancien premier ministre éthiopien. Nous, nous avons été toujours disposés pour vous dire, madame, nous avons épuisé la discussion avec le Rwanda, il ne restait que les signatures. Avec tous les groupes armés, les équipes du gouvernement sont aussi prêts à écouter leur cahier des charges et avoir les réponses à y apporter, pour autant que cela se fait, cela doit se faire dans le respect du processus de Nairobi.
Mais en attendant,
Ici, on ne va pas donner une prime à ceux qui sont complices de La mort de 7000 Congolais que vous avez évoqué tout à l'heure, des milliers de déplacés. Le principe doit être respecté et tous les chefs d'État qui se sont réunis dans le cadre du sommet EAC SADC ont convenu de cela. Il faut laisser le président Uhuru faire son travail. Le président Uhuru, au terme de son travail, versera son rapport au gouvernement, versera le rapport au gouvernement et en ce moment-là, nous tirerons les conséquences.
En attendant, monsieur le ministre, tout à fait. Mais en attendant, vous parliez de concret tout à l'heure. En quelques jours, l'AFC M23 a fait une avancée fulgurante dans le Nord Kivu, dans le Sud Kivu.
Je ne souhaiterais plus que vous parliez de l'AFC M23, c'est le Rwanda qui opère.
On se demande, monsieur le ministre,
C'est l'armée rwandaise qui opère.
que fait l'armée congolaise? Mais alors, ok, c'est l'armée rwandaise qui opère, mais l'armée congolaise, que fait-elle? A-t-elle les moyens de votre ambition?
Écoutez, écoutez, de toute façon,
A-t-elle une stratégie, des moyens logistiques en matière d'armement, de renseignement?
de toute façon, madame, tout à l'heure, nous parlions.
A-t-elle les moyens, monsieur le ministre?
Laissez-moi vous répondre, s'il vous plaît. Tout à l'heure, vous parliez justement du président Kabila qui a pendant 18 années dirigé la République démocratique du Congo, y compris cette armée. Il est militaire, il aurait pu travailler pour que nous puissions avoir une armée totalement débarrassée des infiltrés, parce que vous savez que notre armée est née de brassage, de mixage, et à la tête duquel il y avait James Kabarebe qui a été récemment sanctionné par le gouvernement américain. Il faut saluer ici le travail fait par des jeunes garçons qui ont, au prix du sacrifice suprême, font face à une armée qui vient en masse, dans les stricts objectifs de tuer, et la guerre s'est faite sur notre territoire. C'est des Congolais qui meurent. On ne peut pas reprocher notre armée à avoir à certains cas de postures qui permettent de protéger la population. Ceci dit, il y a évidemment un travail à faire. Le président de la République en a parlé ce week-end. Des conséquences seront tirées et nous continuerons à renforcer nos forces armées pour être en mesure de faire face à toutes les menaces. Aujourd'hui, nous sommes en face du Rwanda et c'est pourquoi l'Union européenne s'est prononcée aujourd'hui à la suite du Conseil de sécurité des Nations Unies ou du Haut Conseil pour les droits de l'homme ou du gouvernement américain. Il y a une unanimité pour condamner les agissements du Rwanda et il y a une unanimité pour demander immédiatement un cessez-le-feu et il y a une unanimité pour ouvrir un couloir humanitaire pour nous permettre de venir au secours de plus de 4000 Congolais.
Naam, huyo ni Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia waziri wa mawasiliano na msemaji wa serikali Patrick Muyaya huyo. So nafikiri baada ya hivyo vyote sura ya Kabila huyu ataolewa na Paul Kagame. Tukiachana na hilo pia tunazungumzia kuhusiana na Abbé Nshole. Abbé Nshole, kitendo cha wao kuzidi kuongea vibaya juu ya Waswahili, kuzidi kupanikia watu juu ya Waswahili, kuzidi kuingiza watu mushimo ya kutaka kuonyesha ke Waswahili na makabila mengine na makabila zingine biko maltraité. Haiko sana. Nimependa sana kisa alivyoweza kuintervenir bwana Israel Mutombo. Israel Mutombo pia ni mmoja kati ya waandishi wazuri tu, watangazaji wazuri wa habari kupitia Bosona Politiki. So intervention yake ilinigusa sana. Leo kanisa Katoliki, Abbé Nshole, Église iko censée kuprôner unité, la paix, la stabilité, l'amour fraternel, nini ingine, vitu vingi tu ambavyo kanisa inatakiwa ifanye. Melelo Abbé Nshole aotelema aolobaki Baswahili baza menacés kaka na Kisasa, Baswahili baosala bango boye, baosala bango boye, wana nyonso lokuta kaka. Nga naza Moswahili. Et d'ailleurs, parmi les gens qui n'aiment pas des choses pareilles, mimi niko ndani. Sikwahi aseme oh parce que ni Mungala, oh ni Mungala. No, kwanza nikikutana na Mungala nakuwa niko très content, nikutane na Muluba, na Mkongo. En tout cas mambo ni sawa, ni ndugu zangu. Ni ndugu zangu. Unaelewa? Hatutakiwi kuishi kwa hivi. Abbé Nshole, honte à vous. Abbé. Abbé ni nani mkiswahili wanamtaka? Abbé ni kasisi, kasisi. Watu kama hivyo. Wazee wa makoti hao na wazee wa makanzu. Huko nenda ongea mambo ya ajabu ajabu. Na watu wengine pia, ndugu zangu wasikilizaji wa Baraka1 TV. Acheni kuwa na sambaza hizo habari ama kutumatuma hizi habari, asema wao Baswahili, sasa ule mmoja mwenye naona jicho kama jicho na vimba anakuwa sasa shinua mwa hivi, sijui alifanya vitu gani, akasema oh bali nipige jongo mswahili bongo yako hiyo.
Uongo wako. Unaona? Watu ni uongo sana. Yaani watu wako wanatengeneza tu njia moja hivi za uongo uongo juu ya kutaka kuharibisha reputation ya Republique. Unaona? Hii yote ni manœuvre ya M23. Hakuna kitu kisa hivi kenye M23 inafanya. Lengo lake ni kutaka kuvuruga tu usalama na amani ya Wakongomani. Unaona? Hakuna kingine zaidi ya hivyo. Yeye ni kutupiganisha tu. Sikia Israel Mutombo.
Na pasi mpe na motema mpo na Nshole. Nalali na kanda na pasi na motema mpo na Nshole. Monsieur Donatien Nshole, à un certain moment, toza na impression, c'est comme si vous, vous pensez être l'absolu de la vérité dans ce pays. Vous vous trompez, monsieur Nshole. Oza kaka un Congolais comme tout autre Congolais, libre, okoki kopesa avis na yo. Okanisaka te ke Nshole, abbé Nshole, soki olobi, c'est que maloba na yo ekomi absolu. Tu te trompes, mon frère. Naza na impression, na baanalyse ebele, ke Nshole azali élément majeur ya division ya Bacongolais. Abbé Nshole. Abbé Nshole, oza na rôle moko ya makasi oza kosala pour diviser les Congolais. Vous donnez l'impression d'être de bonne foi. Mais soki balandeli yo malamu, on peut conclure à la fin que Abbé Nshole, yo nde moto oza mpenza le canal par lequel le Congo peut être divisé. Na ba discours na yo, na ba position na yo. Toza na Kinshasa. Soki obotamaki na Kinshasa te, ça c'est ton problème. Soki ozalaki na Kinshasa, tant mieux. Moto abotami na Kinshasa na moto abotami na Congo Central to moto abotami na Goma na Sud Kivu, biso nyonso toza na même pied d'égalité, toza Bacongolais. En vertu de quel principe yo akoyebisa biso ke bazoboma Baswahili awa to bazolandela Baswahili, baza koattaquer bango? C'est clair, na Goma bazoboma bato. Oyebi mpe ta oyo mboka ezali kolekisa. Olingi okotisa venin ya division pour que guerre civile ebanda entre la population.
Voilà.
Babanda kos'entre-déchirer entre bango. Ça, c'est le travail que le diable fait à Malibu. Okotisi venin, obatami, otali bato nde baza kobunda.
Nyoka.
Okomi mpe mokanda, olobi mpe ke bazo attaquer Baswahili. Bazo attaquer Baswahili wapi?
Wapi?
Bazo attaquer bango wapi? Okopesa biso adresse, biso Bakongolais, bazo attaquer Baswahili. Arrêtez avec ces discours ya kodiviser bato. Nous avons déjà compris. Na baéglise normale, ngai na baéglise normale, soki ezalaki lokola ngai pasteur ya église na yo, nalingaki na excommunier yo. Ça, je vous dis, vous voulez diviser les gens. Mutu moko abimisi discours awa ya division te, kaka Nshole nde oyo kobimisa discours ya division. Il faut surveiller Nshole, il faut surveiller les mouvements, les propos de Nshole, il faut le surveiller. Ce n'est pas responsable de tes propos. Je qualifie ça de l'irresponsabilité. Et vous êtes un vecteur, vous êtes le canal par lequel le diable cherche à diviser le Congo. Abbé Nshole. Et c'est regrettable. C'est regrettable. Un homme de Dieu ne peut pas se comporter comme ça. Ozosala semblant, c'est comme si ozosangisa Bacongolais, mais yo nde ozodiviser Bacongolais à travers un communiqué. Ozolobela likambo Baswahili, Baswahili babomi bango wapi? Bacongolais babalani na Baswahili, Baswahili babalani na Bakongo, Bakongo babalani na Baluba, Baluba babalani na Baswahili. Un peuple uni, indivisible. Tata be moko, mama be moko, babesani kovanda place moko. Nous avons des amis. Bato basala na mosala nyonso na bosolo awa. Est ce que baza Baluba to baza Bangala to baza Baswahili? Tovandi place moko parce que dénominateur commun eza Congo.
Congo.
Mais oyo kokotisa linyunyuku na yo, obandi kokotisa venin moke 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 moke. Mais nalingi nayebisa yo que vous avez échoué cette mission ya kodiviser Bacongolais. Monsieur Nshole, ekoleka te, ekoleka te, ekoleka te, mon frère. Je suis totalement déçu. Ekoleka te. Ti otambolaki, ozwi avion awa, on se retrouvé na Goma, on se retrouvé pas Museveni, ok, pas Kagame, otamboli partout. Conclusion oyo omoni, parmi ba conclusion na yo, eya kotia communiqué ya kodiviser Bacongolais.
Voilà, voilà.
Tout est communication. On peut lire entre les lignes et comprendre l'esprit qui t'anime derrière ce, qui anime ce communiqué.
Voilà.
Le communiqué là, vous appelez les gens à être divisés. Ozo voiler yango na bolingo, mais vous êtes en train de diviser les gens. Il faut surveiller l'abbé Nshole, na badire na ye. Et ne donnez pas du crédit quand Nshole parle.
Na complété yo moke, papa Sango, bandeko baolanda biso.
Nshole na bandeko ne bakomi Goma. Curieusement, pour le problème ya Congo oyo eza patrie, terre na biso, nation, mabele na biso. Tala image ya ntango Nshole bakende kokutana na président. Tala elongi na bango nyonso eyalaki na esengo te. Oyo akangi, oyo akangi, oyo akangi, oyo akangi, oyo akangi, oyo abebisi. Mais tala ntango batelemi na Nangaa, ozomona kitoko ya basango ebimi, bazoseka na elengi nyonso, jusqu'à ce que ndeko oyo yo ozotangela biso nkombo toolobela awa abengi Nangaa. Moyen abenga Nangaa ndeko eza te, abengi une personnalité importante. Bavandi mesa moko na bandeko oyo babomeli biso bandeko. Moyen natanga nombre eza te, puisque naza nango malonga malonga te na mutu. Ekotala ndeko lelo ntango alobi akima na likambo ya baswahilophone e bazomenacer bango na Kinshasa, mais atikala jamais kokondamner oyo Nangaa asali lelo na esika Nangaa bandela na place Nangaa komi.
Tozozonga deuxième version. Zelanga wana tozozonga. Précieux, tika tolakisa Nshole place bazoboma Bacongolais. Bazoboma Bacongolais, bazoboma Baswahili, moto azoboma bango Nangaa. Et Nshole est incapable de le dire.
Voilà, voilà,
Montrez-moi les images. Montrez-moi les images. Nalobaki eza dur, mais ne nous en tenez pas. Oyo akoka kotala te, kotala te. Monsieur Nshole, là où on tue des Congolais, M23 na Nangaa bazoboma Bacongolais.
les swahilophones
Bacongolais na Baswahiliphone. Vous n'avez pas le courage de le condamner. Oye na Kinshasa, na Kinshasa batumbi mutu te, babomi mutu te. Monsieur Nshole, tu as menti. Tu as menti. Si vous aurez le courage, venez à Bosolo. Je vous invite ici. Je vous poserai des questions. Mais je vous dis que vous avez tapé à côté. Mission na yo ko diviser ba Congo, ba Congolais ekosimba te. Ba Congolais baza unis indivisible. Toza la guerre ethnique awa te. Bato baza kimia. Tondimi kofanda na Banyamulenge. Babengi bango bandeko na biso. Na gouvernement actuel batie même na banani Banyamulenge na kati ya gouvernement.
baza na kati.
Yo akolobaki bato baza tokabwanela wapi? Toza na Baswahili, toza na Baluba, toza na Bakongo, toza na Balonzo. 450 tribus ozomona ngo moke. Nshole veut diviser le Congolais. Il faut surveiller Nshole. Il veut diviser le Congolais.
Tukisema pia tuweze kumsikiliza Patrick Lukola Patrick Lukala. Sorry. Jamani, chai kama sijakunywa chai sijui. Patrick Lukala ni mwandishi wa habari pia mtangazaji mzuri. Hao wote mimi nawapenda sana. Uzalendo katika kutangaza habari huku ukiwa kwa mzalendo. Mara mingi nilikuwa nasema, unaona vita ya Ukraine na Russia, media zote za Ufaransa, za Marekani, za Uingereza zilikuwa zinaongelea tu mazuri ya Ukraine. Zilikuwa tu zinaisupport Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu Ukraine ni moja kati ya nchi zenye ziko zinasapotiwa na Union European. Ukraine ni kibaraka wa Union European. Ushaelewa? Kwa hiyo nchi zote za Ulaya zilikuwa zinamuunga mkono nani? Ukraine. Matangazo yao yote ilikuwa nini? Ni Ukraine. Hakuna siku ziliongelea juu ya kuavantage Urusi. Aya, tuongelee hapa Rwanda. Ona Rwanda. Waandishi wa habari, media zote za habari za Rwanda ziko zinaongelea ni nini? Rwanda inafanya vizuri tu. Rwanda iko vizuri tu. Rwanda iko vizuri tu. Rwanda inaenda hivi. Rwanda, Rwanda, Rwanda. Hakuna nafasi utakuta journalist wa Rwanda anaikala aanze kutangazia ke M23 ilipigwa sana. RDF walikufa zaidi ya 10, hakuna. Na kwa taarifa ambazo ziko, RDF ambao waliingia Kongo washakufa zaidi ya 10,000. Hii tu hapa gisi tu waliingia hapa Sake kushuka hivi 10,000 RDF zaidi. Eske ushasikia hii habari inatangazwa ku niveau ya Kigali? Lakini Kongo sasa hivi biko na wanasema Bakongole. Naona ifike wakati tujiheshimie. Ifike wakati tukae juu ya kutetea nchi. Huko mwandishi wa habari sikatai, fanya kazi yako jinsi unavyoona, lakini huwezi ukaiacha nchi iende hivi. Wewe unafikiri adui akiingia huo uandishi wako utautangazia wapi? No, watu hawako wanaelewa. Watu waelewe. Adui hakuwagi mzuri. Mtu mwenye anakuja kukumiliki hakuwagi rafiki. Anaenda kuja kwanza na kudanganya danganya, unaona si sawa na wapoliticiens yetu. Oh, votez-moi, votez-moi, je ferai ceci, je ferai cela, je vais vous donner ceci, je vous donnerai cela. Une fois élu député national, député provincial, unaona nini? Hakuna.
Ngoya après 5 ans ndio adui jinsi anakuwaga vile. Oh, unaona tunaleta amani, tutakuja tutabarinda amani, mtaikara 24 sur 24. Kwa hiyo mwe wote mnaomba mkwe mko na amani. Bongo hapo. Kwa hiyo wazalendo wamefanya kazi kubwa sana ya kuonesha patriotism, na pia waandishi wa habari nao pia wanahitajika kuweza kuonesha patriotism yao iko wapi. Hebu tumsikilize Patrick Lokala.
J'aimerais dire un mot à nos confrères journalistes que ce que vous faites contre le Congo par rapport à votre métier de journaliste, le journaliste rwandais ne le font pas contre leur pays en faveur du Congo. Voilà pourquoi je vous appelle à la responsabilité. Oui, informer c'est bien, mais nous avons un pays à protéger. Le journaliste est cet homme ou cette femme qui connaît tout, qui a accès à tout, mais qui ne dit pas tout, parce qu'il y a des informations qui peuvent démoraliser les troupes ou qui peuvent faire exploser la nation. Voilà pourquoi le journaliste est appelé à la responsabilité pendant ces temps de guerre. Oui, c'est un principe. Les informations off the record existent. Vous pouvez ne pas diffuser aujourd'hui l'information parce qu'elle est sensible ou qu'elle peut perturber le fonctionnement des institutions ou qu'elle peut démoraliser les troupes au front. Mais plus tard, vous pouvez y revenir, en faire un documentaire. Vous ne perdez rien. Madame, Messieurs, chers confrères, je vous appelle à la responsabilité. Parce que si ce pays disparaît, ou que demain ou après-demain, il est entre les mains de Rwandais, ils vont installer la dictature. Et cette petite liberté que nous avons, nous l'aurons perdue. Quoi de plus normal que nous puissions nous battre pour que nous gardions cette petite liberté, pour que nous cherchions même à la consolider. Parce que entre la dictature, entre le développement du Rwanda qui est dans la dictature et la démocratie du Congo qui est dans le sous-développement, je préfère vivre au Congo qu'au Rwanda. Parce que pour moi, le Rwanda c'est l'enfer, le Congo c'est le paradis.
Umemsikiliza Patrick Lokala. Jambo jingine, kukosa uzalendo, watoto wa Goma na wao pia wanafanya michezo ile ile sasa na ndugu zetu ambao walifanya ya madeclaration zao za kijingajinga huko na declare wanailaumu serikali iko na ua Waswahili, iko nafanya hivi juu ya Waswahili. Oh, mais gestion ya serikali ndio tunaweka serikali yetu, tulikuwa tuko nabadilisha babumbafu. Hii mimi najisemaga ndio hii ni sawa, tuko nabadilisha babumbafu, lakini haiko slogan ya kusema ki juu tuko nadirisha babumbafu ndio mlete ba M23 bakuye pale. Hakuna. Bora sie kwa sie tuko na shida zetu ndani, tutaziregle sie kwa sie. Ushaelewa?
Sisi vijana wa maassociation, ma mouvement na force vive ya province ya Nord Kivu tunasikitishwa na habari ambazo zinatufikia hapa mjini Goma za maattaques ya wandugu wetu wa Swahiliphone ambao wanaishi Kinshasa na huko Kasai, ambao wanapigwa kila siku, kuuawa, kukatiwa mikono, kulunguziwa na vijana ambao wanajiita wa parti au pouvoir na wale wa kabila ya Chiluba ama wa Kasaïen. Wamekuwa wakifuatilia wale ambao wanaongea Kiswahili ambao walitoka huku est ya nchi yetu, yaani province ya Nord Kivu, Sud Kivu, ancienne province orientale, Katanga na Maniema na penginepo. Sasa sisi kama vile vijana na raia ya province ya Nord Kivu tunacondamner hiyo maactes ambayo inakuwa inatafuta kuleta ubaguzi ndani ya nchi yetu, na hiyo maactes inakuwa encouragée na serikali ambayo iko inaongoza nchi huko Kinshasa, yaani président mwenyewe Felix Tshisekedi Tshilombo, ambaye inaonekana ni yeye ambaye anatuma wale watu kuwainciter waendelee kutuattaquer sisi Waswahiliphone ambao tunaishi Kinshasa na huko Kasai, sababu ndani ya nchi ambayo iko responsable watu hawawezi, gouvernement haiwezi kubali kundi fulani ya raia iwezi kukuwa attaquée kama vile raia wa Nord Kivu, yani Waswahiliphone wa hapa jimboni Kivu ya Kaskazini. Tunacondamner Hiyo silence ya wachaguliwa wetu, yani wa député na wale wa politicien ambao wanakuwa Kinshasa, ambao walitoka huku kwetu, yaani Waswahilifone ambao hawasemi kitu, wananyamaza kwa hiyo maafa yote, na sisi inaendelea kutuluma. Ni kusema hiyo tunaconsidérer kama ni haute trahison kwetu sisi raia Waswahilifone ambao tunaishi huku, na kwa hiyo tunaweza kuita communauté internationale, tunaita na Cour Pénale Internationale, yani CPI, waweze kuangalia hiyo maneno, na tunawainformea kwamba génocide inaanza kupitika ndani ya nchi yetu, na ni rais ambaye anaongoza nchi ndiye iko nyuma ya hiyo génocide, kwani ananyamaza na hasemi kitu, na waministre wake wananyamaza, ichapokuwa ministre mwenye iko pale mwenye iko na charge ya kuchunga watu, sécurité ya nchi ni ressortissant huku kwetu, na ndio maana tuna comprendre ya kwamba kuna hiyo complicité ya viongozi ambao wanatuongoza leo. Tunawashukuru.
Na jambo jingine pia, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC CPI imeweza kuwakilishwa na kiongozi wake ambaye ni Mr. Khan. Ameingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuja kuanzisha uchunguzi ambao ulikuwa annoncé ya 2 à 3 mois passé kwamba watakuja sasa kuanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi sana hii vita iliyozuka hapa ambayo imechukua watu zaidi ya 10,000 ndani ya mji wa Goma, huku Bukavu pia wakiendelea kufa kuwa zaidi ya 200, 300, 400, na bado idadi ya mauaji Bukavu iko inazidi kujitokeza. Kwa hiyo ujio wake utakuwa ni jambo moja la maana sana na itakuwa ni faraja pia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande mwingine pia mbinu na michezo ya Bwana Paul Kagame imeweza kujulikana na imewekwa wazi, huku akiwa na lengo la kutaka kuchukua nchi, pia kuwatumia watu kama kina Joseph Kabila, watu kama kina Vital Kamerhe. Na kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Vital Kamerhe inasemekana wakati rais yuko anazungumza na Union Sacrée, yeye alikuwa yuko South Africa kwenda kuonana na Bwana Joseph Kabila. Hii ni kupitia kipindi kinachoongozwa na Bwana Patrick Lukala kutoka Kinshasa kupitia Tele 50. Kwa hiyo hii ma revelation ni ambazo ziko beaucoup plus na nini na uhakika ndani yake. Ya Kamerhe c'est un traître. Haiko mimi ndo mwenye nasema. No. Sio mimi ndo nasema. Nafikiri mnasikia hivyo kwa kila fasi. Kamerhe msaliti, Kamerhe msaliti boss. C'est normal. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia pia uvumi ambao huko unaendelea huko Tanzania kwamba kuna meli, kuna magari yanakuja Tanzania yenye kubeba sijui silaha kwa ajili ya kuja kuvamia Goma, nani Kalemi pamoja na Uvira, Fizi za M23. Ndugu zangu, umefuata habari za moto za asubuhi. Hizo habari sio habari za ukweli, sio habari za uhakika. Kiukweli ni habari za magumashi na wala hata msiziweke akilini. Tunajua kwamba watu wanaongeaga sana, watu wanapaka mambo mengi sana, lakini hizi hazina ukweli ndani yake. Kuna magari pale ambayo yanakuja kusomba material kwa ajili ya kwenda kutengeneza simenti kule Rwanda, na hivyo hayapitii kule Kongo kutokana na nini? Na harakati ambazo ziko kule Kongo. Sasa hii ni kazi ya serikali yetu, ndio inatakiwa iweze kushughulikia hili swala. Naam, asante sana bwana. Hayo ndio tulikuwa tuko nayo ndugu mabibi na mabwana, kote ambako mko mnatusikiliza. Masuala mengine pia tukutane majira ya saa 9 ambako saa 9 tutazungumzia hii point kubwa. Wazalendo ambao wameweza kuchaguliwa na rais kwa ajili ya kuwakilisha wazalendo Sud Kivu na Manyema wamejulikana. Sasa hili linaleta matatizo kati yetu Wabembe na Wafuliru. Mpaka kumefikia hatua wanaanza kutupiana maneno. Wabembe wanaambiwa ndugu zao, oh, Wabembe aitu mtakubali na ni Mfuliru ndo ba representer wazalendo mu Sud Kivu. Oh, ni mambo inakuwa mingi. Nikasema hapana, hii swala nikilikalia kimya litakomaa na litakuja kuleta chuki kati ya Wafuliru na Wabembe, wakati mzalendo wote ni mmoja. Sawa? Na hii ni tatizo sana la Wakongomani.
Eske kila mtu atenea kuwa pale? Aya, wasema mfano sasa, wewe mwenyewe unasema wewe Mubembe, umeona itika Mfuliru, bapatie Mubembe. Aya, eske Mfuliru naye ataitika? Donc il faut vitu vingine tuache ma raisonnement ya kijinga jinga. Tukutane majira ya saa 9. Lakini kumbuka pia kwamba operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ya tumia namba ambazo unaziona hapo ili kuweza kuwasiliana na Baraka1 TV na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 kwa maelezo mengine zaidi.